Na wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia wamepinga vikali agizo la mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kuwataka kujisajili kwenye mfumo wa E-tims ili kuruhusiwa kuuza miwa yao. Wakulima hao wamesema kuwa huenda wakalazimika kung'oa miwa yao na kujitosa kwenye kilimo mbadala, kwani agizo hilo litawakandamiza.
Miwa hata pia si yako, lakini wewe unafanya nini?
Wakulima hawa wa miwa wamekongamana katika eneo la Busibwabo kwenye hafla ya uhamasisho kuhusu mfumo wa ushuru wa E-tims.
Finya hiyo *222# itakuelekeza.
Wakulima hao wenye ghadhabu wamesema kuwa mfumo huo utawaletea hasara licha ya wao kuwekeza pakubwa katika kilimo hicho.
Sijui mtasema nini kwa serikali. Sisi watu wa miwa hatutaki mambo ya E-tims. Tumekataa mambo ya E-tims. Yes.
Kenya imeleta tayari 440 tons, thousand tons of sugar. Sasa hiyo ni kuangusha bei ya nini? Ya miwa. And you just tell them point blank ya kwamba watu wa Busia wote ambao wanapanda miwa wanasema mambo ya E-tims hawataki.
Na kama wanangoja wabunge wapitize, what's the hurry of KRA kama bado haijapita bungeni? Hurry yao ni gani? Ndio tumesema E-tims tawe.
Haujatuambia kwamba tonnages fulani ndio inataxiwa kwa sababu ni mkulima wa chini, alafu tonnage fulani ndio hawata tax. Hapa haujatuambia.
Kwenye vikao vilivyoandaliwa na usimamizi wa kiwanda cha sukari cha West Kenya Olepito, wakulima hao wamesema kuwa watalazimika kung'oa miwa kwenye mashamba yao na kuzamia kilimo mbadala iwapo serikali itashikilia msimamo huo.
Tulikaa na watu wa AFA, tukakaa na hao tukafanya expenses zote za ukulima, tukapata kwamba kwa 1 acre mkulima anapata hasara ya 34,000. Hakuna biashara yoyote tunafanya hapo. Kama hii serikali inataka kututax, tutang'oa miwa, wakuje walime yao, wakuje wa tax.
Mnajaribu kutuencourage tufanye biashara ile mbaya kwa sababu ya kutukata nini tax. Kwa hivyo nataka niseme ukulima wa miwa inaendelea kama mtaondoa hiyo. Kama mtaondoa hapa Simbachai, hapa Busia County, tutang'oa miwa na kulima chakula kingine yenye hatutakuwa tax.
Kama kuna uwezekano watuongezee pesa kwa miwa. Hiyo ni kitu tunaongea kwa ukweli. Ukulima wa miwa kama madam aliongea, tulikaa na watu wa hawa nini? AFA. Tukapiga bei, tukapiga expenses yote, hakuna kitu mkulima anapata.
Kama mnataka kuimport sukari na mtaki kulima miwa na mnataka kumaliza watu wa Western na Nyanza ambao wanapanda miwa, sisi tutang'oa hiyo miwa.
Aidha, wakulima hao wameisuta serikali kwa kuwalazimisha kukumbatia mfumo huo wa E-tims ambao tayari umekataliwa na wakulima kutoka maeneo mengine nchini.
For any law to pass in Kenya, there must have been public participation.
Yes.
In this particular law na E-tims na kulipa hii nini, hii kodi hii, there was no participation.
Yes.
Did you come to us? Did we participate in this?
No.
Sisi wabunge wetu wenye wako pale wanakula, wanashiba, sisi tunahangaika. Ukiangalia sura hizi zote, hao watu wako na pesa gani? Hakuna pesa yenye wanapata kwa ukulima.
Wakulima wameitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kufafanua mbinu kuratibu kiwango cha ushuru wa mapato ya wakulima wa miwa.
Hii historia ya E-tims ijaanzia hapa. Wakulima wa majani chai walikataa, wakulima wa mahindi wakakataa.
Avocado.
Kwa nini mmekeep on bado mnakuja kwa wakulima wa miwa?
Na hili jambo limetufikia kwa uchungu, na ninapoongea naongea nikisikia uchungu sana, nikiona jinsi tunateseka katika hii.
Swala la wakulima wa miwa kutozwa ushuru linazidi kuzua tumbo joto katika kaunti hii ya mpakani ya Busia. Wakulima hao wakisema kwamba mfumo huo unapaswa kutupiliwa mbali ili kuwawezesha kupata faida katika kilimo hicho. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.